Mizozo app iko Play Store. Hebu i-download, hebu ipakue, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika duniani. Fungua Play Store. Vizuri sana. Hapo kwenye search bar hapo unapaona hapo panapocheza cheza. Andika neno mizozo. Ukishaandika neno mizozo, kuna bwana mizozo mmoja tu Play Store. Hebu mtafute. Vizuri sana. Very good. Unaona utapata Mizozo app. Mizozo app imetengenezwa na bwana Mizozo. Hebu ibonyeze. Ikishafunguka hebu install, iweke kwenye simu yako upate mizozo ya uhakika, upate mizozo. Ni Iran, ni siku ya taifa ya teknolojia ya nyuklia nchini Iran. Ni siku maalum sana. Ilikuwa jana Jumatatu tarehe 8 Aprili mwaka 2024. Siku hiyo ya tarehe 8 Aprili imepewa siku ya taifa ya teknolojia ya nyuklia. Hii ni kwa kutambua juhudi kubwa za kujifakharisha za wanasayansi wa nyuklia wa Iran katika kukamilisha mzunguko wa nishati ya nyuklia. Ndio ukweli ulivyo na ndivyo ilivyo kwamba Iran inaendelea kupambana, inaendelea kutafuta namna ya kujiletea maendeleo yenyewe kwa kutumia wanasayansi wake wa ndani. Inatengeneza nishati ya nyuklia, inajaribu pia kutengeneza silaha za nyuklia, japokuwa inakutana na vikwazo mbalimbali, japokuwa njia yake inakuwa ni ndefu na yenye madimbwi, mabonde na milima. Inakutana na mambo mengi, lakini pia imetoka mbali. Iran ni nchi ya kuigwa, ni nchi ambayo ukisoma historia yake utafurahi na utatamani uiige. Wanasayansi wa Kiiran katika siku kama ya jana mwaka 2006 walifanikiwa kuzalisha mzunguko kamili wa fueli ya nyuklia katika kiwango cha maabara. Na baada ya mafanikio hayo, siku hiyo ikatengwa ikawa ni siku rasmi nchini Iran. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni miongoni mwa nchi zinazomiliki teknolojia ya kurutubisha madini ya urani karibu ya miradi yake ya nyuklia yenye malengo ya amani, sambamba na kutangaza wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic, yani IAEA. Habari ya mafanikio ya wanasayansi na wasomi wa Kiiran katika uwanja wa kumiliki teknolojia ya kurutubisha urani na kuanzisha mfumo kamili wa urutubishaji kupitia centrifuge zilizoundwa pale pale nchini Iran. Ni wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic anajua juhudi za Iran, anajua mapambano ya Iran na anawapigia saruti wanasayansi wa Iran. Iran tatizo lake, Iran changamoto yake, Iran mambo inayokutana nayo yanatoka katika nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani, zikiongozwa na wakala wao aitwaye Israel pale Mashariki ya Kati. Kama sio Israeli kuwaandama wanasayansi wa Iran, Iran ingekuwa imefika mbali sana katika maendeleo ya nishati ya nyuklia. Iran ingekuwa imefika mbali sana katika kutengeneza silaha za nyuklia. Hiyo sasa ni mada nyingine, Iran kumiliki silaha za nyuklia. Kuna makombora ya Iran, kwa mfano kombora liitwalo Zolfaghar. Kombora lile linabeba vichwa vingi kwa wakati mmoja, lakini pia lina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Nashindwa kuelewa kama Iran haimiliki silaha za nyuklia iliwezaje kutengeneza kombora kama lile. Ni jambo la kujiuliza. Hiyo jana Iran ilikuwa inajivunia kuwa na kiwango cha juu zaidi cha ukuaji katika uzalishaji wa sayansi na ni miongoni mwa nchi zenye elimu ya kisasa katika nyanja kama vile uzalishaji na uundaji wa selishina, nanoteknolojia na katika utengenezaji wa aina mbalimbali za dawa za matibabu kwa kutumia sayansi ya nyuklia. Na hapo ndo kizungumkuti kinapoanzia katika Mashariki ya Kati. Na hapo ndo kizungumkuti kizunguzungu kinapoanza kuikumba Israel.
Israel inajua kabisa kwamba siku Iran ikiwa na silaha za nyuklia itakipata cha mtema kuni. Inajua vizuri kwamba siku Iran ikiwa na silaha za maangamizi za nyuklia, basi inaweza ikafutika katika uso wa dunia. Ndio maana inafanya kila njia kuiandama Iran. Hebu kwa muda wako, hebu tenga muda ujaribu kufuatilia kinachoendelea hapa duniani kati ya Iran na Israel. Nimekuwa nikifuatilia nchi hizi kwa muda wa miaka 15 sasa. Yaani nipatashika, yaani ni mbiringe, yaani mambo yao ni nipe nikupe, hazipeani muda wa kupumua. Iran inaamini kabisa kwamba Mossad, shirika la kijasusi la Israel, ndilo linalohusika katika mauaji ya wanasayansi wake. Na ni kweli, ni shirika la kijasusi la Mossad limetapakaa kila sehemu. Nenda Iran, nenda Uturuki na nchi nyingine, wapo kila sehemu, lakini kazi yao kubwa sana ni kuiandama Iran. Wanasayansi wengi wanaangamizwa wa Iran. Na Iran inachofanya ni kuwasaka Mossad katika nchi yao, nchini Iran. Na sana sana hata kule nchini Uturuki. Sijui kwa nini Mossad wanapenda sana Uturuki. Wako wengi sana kule, wanakamatwa kama senene. Utasikia Mossad, memba wa Mossad 29 wamekamatwa Uturuki. Memba wa Mossad, majasusi 20 wa Mossad wamekamatwa Uturuki. Kuna kitu wanatafuta kule. Ni Muhammad Eslami. Muhammad Eslami ni makamu wa rais na mkuu wa shirika la nishati ya atomiki ya Iran. Mwamba huyo ametuma ujumbe kwa mnasaba wa siku ya taifa ya teknolojia ya nyuklia na kusema siku hii ni kama jani la dhahabu linalotokana na juhudi za usiku na mchana na endelevu za wanasayansi na wasomi watajika kwa ajili ya ustawi wa sayansi na teknolojia katika sekta ya nyuklia ya nchi hii, yaani nchi ya Iran. Hapo ndipo kazi ilipobakia. Warutubishe madini ya Iran, warutubishe, watengeneze miundombinu ya kutosha, wazalishe nishati ya nyuklia ya kutosha. Mwisho wa siku tutasikia vinu vya nyuklia, mwisho wa siku tutapata silaha za nyuklia, mwisho wa siku Iran itakuwa na uwezo wa kusimama hadharani, kujipiga kifuani na kusema kwamba na mimi ninamiliki silaha za nyuklia. Ni nchi chache sana duniani zinazomiliki silaha za nyuklia. Yaani hapa unaongelea nchi inayoongoza kwa umiliki wa silaha za nyuklia inaitwa Urusi. Ndio, sio Marekani kama unavyoweza kufikiria, ndio. Sio nchi za Magharibi wala kama unavyoweza kufikiria, ndio. Nchi inayoongoza kwa umiliki wa silaha za nyuklia inaitwa Urusi. Baada ya Urusi inafuata nchi inaitwa Marekani. Nchi hizo mbili ndo zina silaha nyingi sana za nyuklia. Urusi ikiwa na vichwa vya nyuklia karibia 6,000 mpaka leo hii Marekani ina vichwa vya nyuklia 5,400 mpaka 5,550 mpaka leo hii. Huo ndio ukweli ulivyo. Marekani ilianza kutengeneza silaha za nyuklia, yenyewe ndiyo iliyoanzisha, lakini iliposinzia ikapitwa na Urusi. Na ilipoona Urusi inakaribia kuizidi kwa mbali, ndipo walipokaa mezani na kutunga sheria ya kuzuia utengenezaji wa silaha za nyuklia. Mpaka leo hii nchi inayotaka kutengeneza silaha za nyuklia inakuwa adui mkubwa wa Marekani, kwa sababu Marekani yenyewe ndio inataka itawale dunia, lakini imeshindwa kumtawala Mrusi. Lakini pia inashindwa kwenda kule Korea Kaskazini, inashindwa kwenda Iran. Ya, inajua kuna jambo kule. Nchi nyingine utaongelea nchi kama China.
Hiyo China inaingia kwenye vichwa 300. Ni sawasawa na Ufaransa na Uingereza. Nchi zote hizo zina 300 na 225 vichwa vya nyuklia. Kuna nchi nyingine inaongelewa inaitwa Pakistan. Nayo inasemekana kwamba ina silaha za nyuklia, japokuwa ina kiwango gani haijawekwa wazi. Silaha za nyuklia ndo silaha zenye ulinzi. Silaha za nyuklia ndo silaha zenye uhakika wa kuipa nchi ulinzi hapa duniani. Sio makombora ya hypersonic. Achana makombora ya Iskander. Achana na makombora ya Yaz. Achana na makombora yanayoweza kurushwa toka bara moja hadi jingine. Hayo makombora kila nchi inaweza ikawa nayo, na yakipigwa yanaweza yakapiga sehemu tu, kama yalivyopiga kwenye ubalozi wa Iran nchini Syria. Ni kaeneo kadogo tu, lakini kitu nyuklia. Kama unataka kujua madhara yake, hebu fuatilia kilichotokea Hiroshima na Nagasaki kule Japani mwaka 1945. Baadaye urudi hapa unaambie. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.